To sit for their exams.
Wafanyibiashara na wakaazi wa Tana Kaskazini katika kaunti ya Tana River wametakiwa kulipa ushuru ili kuwezesha serikali kutoa huduma bora. Katika mikutano ya kuhamasisha umma kuhusu ulipaji ushuru ulioongozwa na naibu gavana wa kaunti hiyo Mahat Ali Loka, wenyeji wametakiwa kufika katika afisi za ukusanyaji ushuru za kaunti na kueleza watakavyolipa madeni wanayodaiwa na serikali ya kaunti. Hata hivyo, viongozi na wafanyibiashara wanataka serikali kufutilia mbali madeni yote wanayodaiwa, wakisema hali ya ukame imechangia kudidimia kwa biashara zao.
Leo tutaongea ama mazingira ambayo itafanya wale walipaji.
Haya mambo msione ni magumu, mwende tu kwa ofisi polepole bila kupigana makelele. Kaa chini na wale ofisa wahusika, hawa ni ofisa ni wazuri, alafu utaelekezwa.
Sisi pia kama Tana River County, kama vile mlisikia kwamba kutokana na direct revenue from 87 million to 335 million ndio inahitajika tukusanye.
Mkubwa wa revenue, enda pale hapa Madogo stage uone wale wamama wa mtumba wanakaje. Hawa mama mvua ikinyesha wanakunja. Saa hii uchukue ofisa yako uende uambie watoe pesa. Uende wa mama saa hii mnasema mnataka kutengeneza barabara. Wale wamama center ndani, wale wote wataondoka, wataenda wapi?
Naam, baada ya